Mimi kunyanyasa mimi. Mimi unaninyanyasa. Mimi unanitesa tesa. Mimi wa kunivuruga vuruga. Mimi najua. Yeye ndo kila kitu, mimi ndo kila kitu. Yaani nikitoka nikirudi mimi ndo mwanaume. Yeye kunyanyasa mimi. Mimi najiua kama Mungu mimi. Mimi najiua. Hawezi kunifanya mimi, yaani mimi naonekana mjinga. Lakini akati mimi blogodia. Yeye ndio ilibidi niheshimu mimi, wewe kuniheshimu mimi hataki. Kwani nione wewe kama mjinga watu wengine wote wanafanya fanya. Kwanza huyo wanawake nyinyi wanawake wabaya, wanawake wabaya. Wanawake sio watu wazuri. Mwanamke mimi wako ninyanyasa wakati mimi sipajua mimi sio mimi. Bora nijitupe nife kule, hata kama nimeokota kimzoga mzoga itajulikana huko huko. Usi mtu bwana, inde buluza kule nikikutana na mamba, nimekutana na mamba nitafune tafune. Hata kenge akishoboka kama kunila nile tu. Nikienda huko mbele nikikutana na kiboko, aje nifumue fumue, hata akifumua malinda pote ile mbali. Yo mimi uko mimi. Kumbe huyu atachukua nyumba huyu. Anataka nife. Mimi sio kuteseka yeye kunitesa mimi nitese. Mimi hapa mimi najitupa. Mimi najitupa. Ngoja. Kumbe huyu nikijiua huyu atataka kuchukua hati yangu ya nyumba huyu. Ngoja ndio kapata ushauri kwa rafiki yangu.
Sasa tumpe mpenzi wangu. Mimi bwana nimevumilia, nimechoka. Afu moyo unaelewa jinsi gani mimi ninavyokupenda. Afu mimi mwanaume huyu, mimi nina hisia. Sasa leo nimepata nafasi ya kuongea na wewe. Umenizungusha sana ujue. Kila siku mimi oh bwana, mimi nina nini, mazuri kibao unanitolea. Mimi naomba basi mwenzio, nimezidiwa kweli serious. Fanya basi hata leo tukutane. Naomba. Wewe mwenyewe si unajua jinsi gani ninavyokupenda, afu mimi nina hisia na wewe.
Sasa unaomba unaniombea hapa njiani jamani.
Hamna. Kila siku mimi naongea na wewe, sio kwenye simu, sio kwenye nini, unanipiga kalenda tu. Sasa mimi nimepata nafasi leo, kwa nini sikuombe? Sio hapa barabarani, unakuja geto.
Mimi kuja pale kwako hata siwezi. Yaani siwezi kabisa. Kwa sababu pale kwako, yaani mijitu inaingia, inatoka. Inaenda, inarudi. Mimi hapana. Alafu kumbuka mimi ni mke wa mtu. Yaani hata kama mwanaume wangu mlevi, lakini ifahamike kuwa mimi nina mume. Sasa hiyo mchezo naingia natoka watu wananiangalia wananiona ule mke wa fulani, alafu naingia natoka nyumbani kwako inakuwaje?
Hapo sio kwa kuogopa bwana. Sababu sisi tunavyoishi kwetu tunajuana. Hamna hata mtu anayefuatilia mwenzie. Kwanza huyu atakayenifuatilia tu mimi na yeye. Fanya huje bwana.
Sikiza nikwambie. Wewe kama kwa unanipenda na una hisia na mimi, nifuate nyumbani.
Au ya uko serious. Yaani mimi kweli nije nyumbani kwako pale. Haya na huyo mumeo je?
Kwa mume gani? Ha, sikiliza nikwambie. Kwenye mida saa 8 yeye ataenda huko kwenye mipombe yake na wale wenzie. Ndio muda huo tunautumia, tuna enjoy, tunafanya ya kwetu. Yaani wewe unaingia mpaka unatoka, yeye hajarudi.
Basi kama ndio hivyo, iwe kweli sasa. Mimi nakuja.
Sawa.
Sio uhakika.
Uniamini?
Nakuamini.
Basi hivyo.
Poa basi.
Saa 8 zingatia.
Lazima nizingatie. Yaani leo nimepata fursa.
Huwezi kuchezea.
Kwa nini? Poa.
Haya ba.
Haya baadaye.
Haya.
Oya.
Naam, ndugu yangu.
Piga.
Haya ndo mambo yangu.
Piga, mimi nimekitoa mbali iko.
Usihofie.
Piga.
Yaani hivi vitu vinatakiwa tuwe kipimo kutokana. Yaani kimoja kimoja. Wengi wa watu ndo
Ukipiga ngabu sinajua tena watu wakiwa wengi kama hujazoea hapa baadaye unashindwa. Wewe.
Hichi kitu hatari.
Kikali.
Hichi kumekipata wapi? Kwa mama Pate au kwa mama Mlema?
Kwa mama Pate upapate kile kilima kikubwa. Nimeshuka hapa chini kwa mama Mlema.
Nikajua
Maana kule kilima
umekushinda mlima.
Kila nikienda nimeshuka tu kama narudishwa nyuma na vuto shati, nikaona siwezi kwenda.
Ai, vitu hata hivi vyenyewe vikali.
Hivi vikali.
Kikali kwa kweli. Yaani anakwambia sio mchezo.
Eta.
Haya, niambie ndugu yangu tatizo.
Wewe hivi vifuniko unaweza kapiga piga mara kudu.
Umeona? Vipi ndugu yangu?
Mimi mwenzako hapo, mimi nina wazo, nataka unisaidie kitu.
Gani tena?
Mimi naona kama mke wangu ananichiti. Kangu bwana simuelewi siku hizi kama anafanya michepuko, yani simuelewi.
Yaani anamaanisha anatoka nje.
Itakuwa kuna mtu tayari anataka. Kuna ujua kuna majamaa wengine sio watu wazuri, wakiamua kukosheka mnani wa mtu.
Kuna vitu unatimiza? So lalamika, kumbe kuna vitu vingine utimize.
Nani wewe? Mimi mwenzako nyumbani natimiza kila kitu. Mke wangu akaniambia sijui chota maji, niweke chooni. Akiniambia oya, nataka kwenda sijui kupika, napika. Kisimani naenda kuchota maji, sitimiza kitu. Mimi nampenda mke wangu, nampenda kweli mimi msapo wangu.
Kwa hiyo mtu wa kwao kaja kupika, kuchota maji. Yaani mtu wa kwao wewe kwa sababu yake kitu gani nyumbani kwao umemtoa kule mpaka umeleta kwenu. Wewe umemleta kwa mazumuni gani? Unatekeleza
hilo? Hiyo mimi naamsha mwenyewe, sinajua simatijini gongo. Hainyangonyeshi sana.
Piga mara kuchati. Wewe mwenyewe si unapiga wewe mama nani pale?
Mama nani?
Unampiga mama Amina mama Ubanda pale.
Kwa hiyo nikipiga mama Amina na mimi nipigiwe tu. Oh, una mawazo potofu. Mke anauma wewe. Uniambie hivyo. Kwa hiyo silalamike eti kisa napiga mama Amina.
Sasa wewe unataka nikushauri.
Sikia. Mimi naomba unisaidie kumchunguza mke wangu. Nisaidie kumchunguza mke wangu. Ili okro hata kupake mafuta hapa. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Lazima yani kitu kifanyike.
Ngoja nikupe ushauri wa mwisho.
Oh, imeisha.
Umeona?
Oya.
Mimi
Hiyo imeisha. Unajua imeisha. Hii kumbe mwanangu, huyu mwanangu sana, unajua nakukubali.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Tumpe. Ndo nimekuja.
Karibu.
Asante. Si hayupo?
Hayupo.
Kweli.
Ehe. Naipenda hiyo.